Zinaendelea kufanya vizuri kwa wanawake, wanawake wanaendelea kukua kiuchumi. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa mkoa wa Mbeya tunajishughulisha na shughuli za kiuchumi mbalimbali. Sisi tunalima mazao ya mbalimbali kulingana na jiografia na hali ya hewa ya wilaya zetu, lakini vile vile sisi ni watafutaji wakubwa, tunafanya shughuli za kibiashara ndogo ndogo, za kati na za juu, na haya yote tunayafanya kwa kupewa nguvu na Dr. Samia, namna anavyofanya vizuri katika nyanja za kiuchumi, na sisi wanawake tunasema tumempata wa kutuongozea njia. Kwa hiyo tutaendelea kumpa sapoti na tunasema wanawake wa mkoa wa Mbeya tutakuwa vinara kuhakikisha kura zinatosha na kumwagika, kwa sababu wanaume ni waume zetu, watoto wa kiume ni watoto wetu, wa kike ni wa mama wenzetu. Kwa hiyo tuko kwenye nafasi ya kuhakikisha kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya kwa miaka miwili tu. Je, akimaliza mpaka 25 tutakuwa wapi? Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa mkoa wa Mbeya tunaendelea kujipanga na tuko imara, tutahakikisha kura za kishindo kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan 2020 na 25 tunakwenda kuvunja rekodi na mwanamke anakwenda kupata kura za kutosha. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhamana yangu ya naibu waziri wa maji, tunamshukuru kipekee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kututua ndoo kichwani. Maji oye! Maji oye! Kwa dhamana aliyompa Juma Hamidu Aweso na sisi wasaidizi wake tumesema mshikamano wetu, nguvu ya pamoja, kazi za kufanya kwa pamoja tutaendeleza kuhakikisha dhamira safi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inafikiwa. Wakina mama tutaacha kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Maji yanatusogelea kwenye makazi yetu. Lengo kubwa ni sisi wanawake tujidhatiti kwenye shughuli za kiuchumi. Muda tulioupoteza kwenda kutafuta maji, mama zangu, sasa tunakwenda kulima, tunakwenda masokoni kufanya biashara, tutafungua maduka, tutakuwa na shughuli mbalimbali zitakazotujumuisha katika uchumi wa mtu mmoja, wa familia, wa kijiji, wa kata, wa wilaya, wa mkoa wa Mbeya, hatimaye taifa kwa ujumla. Tunakwenda kuchangia pato la taifa. Mkoa wa Mbeya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye swala la maji, maji ni miradi mingi ipatayo 2706 kupitia RUWASA, agency inayosambaza maji vijijini, inakwenda kutekelezwa. Lakini vile vile tayari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi kwa kuongeza huduma ya upatikanaji wa maji kwa asilimia 6.8. Mwaka 2021 wakati anaingia madarakani, maji yalipatikana kwa ujumla wake asilimia 70.1, lakini ilipofika Disemba 2022 tayari tuna maji asilimia 76.9. Hili ni ongezeko kubwa na kazi ni nyingi zinaendelea kufanyika, na sisi waliotupa dhamana tutaendelea kuhakikisha tunasimamia miradi ya ukarabati, ujenzi, usanifu na kuhakikisha tunasambaza maji maeneo yote na kuwafikia wananchi wote, kuhakikisha hawatembei zaidi ya umbali wa mita 400 kutoka kwenye kichotea maji. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Maji oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, muda ni mfupi, lakini mambo yaliyofanyika ndani ya sekta ya maji chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, nikiwa msaidizi wake namba moja, katibu mkuu mahiri dada yangu Injinia Nadhifa Kemikimba, lakini vile vile naibu katibu Tuko imara na tunasema kumtua ndoo mama kichwani ni wajibu wetu, na tutahakikisha linafanyika chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia